Hamjambo wanafunzi, somo letu la leo ni viunganishi. Tutajifundisha viunganishi. Viunganishi ni maneno yanayotumika kuunganisha wazo, neno au sentensi na nyingine. Ardayda waa salaamantihiin. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay viunganishi. Viunganishi waa ereyo isku xira fikradaha ereyo kala ama jumladooyinka. Marka viunganishi waa isku xira, waa ereyo isku xira fikradooyinka ereyo kale ama sentensi oo jumladooyin ah. Mfano: kwa sababu, kwa sababu, bila, bila, wala, wala, lakini, lakini, ila, ila, na, na, lau. Ereyada viwakilishiga waxaa ka mid ah kwa sababu oo micnaheedu yahay sababtoo ah, bila oo ah la'aan, wala oo ah mana, laakiin oo micnaheedu yahay laakiin, ila oo micnaheedu yahay ma ogi, na oo micnaheedu yahay iyo, law oo micnaheedu yahay haddii, law oo micnaheedu yahay haddii. Mifano katika sentensi: Nilipita mtihani kwa sababu nilisoma kwa bidii. Nilipita mtihani kwa sababu nilisoma kwa bidii. Nilipita mtihani kwa sababu nilisoma kwa bidii. Imtixaanka si fiican ayaan ugu baasay sababtoo ah waan dadaalay. Imtixaanka si fiican ayaan ugu baasay sababtoo ah waan dadaalay. Huwezi kuheshimiwa bila kujiheshimu. Huwezi kuheshimiwa bila kujiheshimu. Huwezi kuheshimiwa bila kujiheshimu. Laguma sharfi kara haddii aadan sharaf isu yeelin. Laguma sharfi kara haddii aadan sharaf isu yeelin. Si vizuri kula bila kunawa mikono. Ma fiicno in la cuno faraxal la'aan. Ma fiicno in la cuno faraxalasho la'aan. Sijamuona wala kumsikia. Ma arkin mana maqlin. Ma arkin mana maqlin. Ningelikusaidia lakini sikukuona. Waan ku caawin lahaa laakiin kumaan arkin. Waan ku caawin lahaa laakiin kumaan arkin. Wao na sisi hatujaonana. Iyaga iyo anaga ismaanan arag. Wangetuchapa ila hawakutuona. Way na tumi lahaayeen nama ay arkin ma ogi. Way na tumi lahaayeen nama ay arkin ma ogi. Jaribu zoezi. Tumia kiunganishi sahihi kujaza pengo. Huyu ni mfupi. Pengo ana nguvu. Namba ya pili. Sijala Pengo sijanywa maji. Namba ya tatu, siwezi kusoma pengo miwani. Namba ya nne, sitembei usiku pengo ni hatari sana. Tafadhali simamisha video na ujibu maswali haya, kisha nitakuonyesha jawabu kama umepata sahihi au la hapo mwishowe.